Niwashukuru sana wachimbaji waliojumuika nasi leo, wageni wetu waliojumuika nasi na wale wanaotusikiliza katika mbashara wa leo. Kwanza kwa imani kubwa ya kuja hapa, lakini la pili kujumuika nasi katika programu mahususi inayoanza leo ya uzinduzi wa mpango wa mfumo mpya wa kifedha kwa ajili ya kuwafikia wachimbaji wadogo unaolenga kuondoa vikwazo vya mikopo, kurahisisha upatikanaji wa mitaji, kuleta mapinduzi katika sekta hii ya madini. Mheshimiwa rasmi, benki ya CRDB ni benki kiongozi nchini, imekuwepo kwa miaka 30, imefanya mengi sana katika sekta mbalimbali, na sekta hii ni sekta muhimu sana. Pamoja na kufanya yote haya, tunawashukuru sana wateja wetu kwa kutuamini. Tunakuwa benki bora kwa sababu ya imani kubwa ya wateja tunaohudumia, lakini tutakuwa bora zaidi endapo tutahudumia sekta zote zinazoleta mabadiliko yaliyochanya hapa nchini. Ukiangalia kwa mizania ya benki yetu, upande wa mizania tuna thamani ya trilioni 22.2. Hizo ni asset au mali, lakini amana za wateja ni trilioni 14.7. Sasa mikopo mingapi tumetoa kwa wateja wetu? Ni trilioni 13.7. Ukiangalia mizania ya hela ambayo tumekusanya kutoka wateja, karibu yote tumeikopesha kwa wenye mahitaji, lakini tumefikia wachimbaji wachache, na leo hii tunazindua mpango maalum. Pamoja na hayo, tumejikita sana kwenye kutanua huduma, lakini kuunganisha nchi zetu. Ndio benki ya kwanza ambayo ni kubwa kwa ya kwanza nchini Burundi, mnafahamu. Tuko nchini DRC Congo, mnafahamu. Na juzi tumefungua huduma Dubai. Lengo kubwa ni kuwahudumia ninyi vizuri, na hasa katika sekta hii. Tunafahamu Dubai ni sehemu yenu ya kibiashara. Pamoja na hayo, tuna kampuni tanzu ya bima. Nataja hii kwa sababu maandalizi ya kumhudumia mtu lazima uyaandae nini kinatakiwa ukitumie kumhudumia zaidi. Sasa tunasema ni kwa nini leo ni muhimu? Ni kwa nini leo ni muhimu? Sisi kwetu leo hii tumeweka historia kama benki ya CRDB na katika sekta ya madini nchini, kwa sababu mpango tunaozindua huu, mpango maalum wa uwezeshaji wachimbaji wadogo wa madini, ni mpango unaolenga kuleta mapinduzi ya kweli katika uchimbaji mdogo na kumfanya uwe wa kisasa, wenye tija na unaochangia kikamilifu uchumi wa taifa. Ni kwa nini ni muhimu leo? Sekta ya madini imeendelea kuwa nguzo muhimu ya kiuchumi hapa kwetu Tanzania, lakini ukweli kwamba sehemu kubwa ya sekta hii inashikiliwa na wachimbaji wadogo, inashikiliwa wachimbaji wadogo ambao ndio wengi na wakitumia nguvu zao zaidi. Hawa ndio watoa ajira wakubwa kwa maelfu, wanachangia kipato cha familia zao, wanazalisha sehemu kubwa ya madini yanayosafirishwa kwenda nje. Mheshimiwa Waziri, nikusifu sana, sekta hii mnaisema vizuri sana, na tunaangalia jinsi gani ukipitia takwimu za miaka iliyopita kama 8, Imechangia katika pato la taifa kwa asilimia kubwa sana. Hata hivyo, kwa muda mrefu wamekosa mitaji rasmi na iliyo nafuu, teknolojia iliyo safi na sahihi ya kisasa. Wanakosa huduma za kifedha zinazoelezwa zinazoweza kuwasaidia katika mazingira yao, lakini vile vile ushauri wa kitaalamu na usimamizi wa kibiashara. Ndio maana leo hii ni siku muhimu sana, ni siku muhimu sana. Sasa ni kwa nini CRDB tumechukua swala hili kwa umakini na kwa umuhimu zaidi? Na imani nasema hivyo sasa, najua ni sisi wa kwanza leo, watafuata wengine, lakini wa leo ndio tunaanza safari ili wengine washiriki. Kama benki inayoongoza nchini, tunawajibika kuwa kichocheo cha maendeleo ya kiuchumi. Hatufanyi biashara kwa lengo la faida pekee, tunafanya biashara kwa lengo la kujenga Tanzania iliyo bora. CRDB tunaamini uwezeshaji wa sekta halisi, real sector, ndio msingi wa uchumi imara. Lakini tunaamini vile vile sekta ya madini ni injini ya mapato ya kigeni. Hivyo tunaamini wachimbaji wadogo wakiboresha, taifa litaimarika sana. Huu sio mpango wa kawaida wa mikopo, huu ni mpango wa kimkakati wa kitaifa. Wachimbaji wadogo wana faida gani katika taifa letu na taifa lina faida gani? Kwa wachimbaji wadogo, upatikanaji wa mitaji rafiki na inayolingana na mzunguko wa biashara yao ya madini ni muhimu sana. Kwa mtapata mitaji rafiki, lakini vile vile huduma za kifedha zilizobuniwa mahususi kwa mazingira ya uchimbaji uliopo. Vile vile elimu ya fedha na usimamizi wa biashara zenu mtapatiwa. Urasimishaji wa shughuli zenu utaimarika. Na kwa taifa letu kutakuwa na kuongezeka kwa uzalishaji wa madini, kuongezeka kwa mapato ya serikali, ajira zitakuwa nyingi zaidi, na kwa vijana kupungua kwa biashara isiyo rasmi na kuimarika mchango wa sekta ya madini kwenye pato kuu la taifa. Mheshimiwa Rasmi, tumekuwa tukitoa mikopo mingi katika sekta hii kwa utaratibu ambao tumekuwa tukitoa nao siku zote, lakini mpango huu ni mpango bunifu na shirikishi ambao tumeshirikiana na tume kujadiliana jinsi gani ya kuboresha mikopo hii kwa walengwa. Mikopo mingi tumeitoa, na ukiangalia kwa haraka haraka hadi kufikia sasa benki ya CRDB imetoa mikopo yenye thamani ya jumla ya shilingi bilioni 186 katika sekta ya madini, ambapo bilioni 136 zimetolewa kwa wachimbaji wakubwa na shilingi bilioni 50 kwa wachimbaji wadogo. Bilioni 50 kwa wachimbaji wadogo ni kidogo sana, lakini tulifanya hivyo kwa sababu tulitumia mawazo ya kwetu katika uwekezaji na kwenda kwa makini zaidi, lakini tukifanya kwa ushirikishaji tutakwenda mbele zaidi na zaidi.
Nilikuwa naisubiria siku hii kama siku ya leo. CRDB mmefanya jambo kubwa sana kwa wachimbaji wadogo. Wachimbaji hawa, Dr. Majid, wachimbaji hawa katika makusanyo tuliyoingiza katika mfuko mkuu wa serikali mwaka uliopita Ya shilingi trilioni 1.071 wamechangia kwa 40%. Wakati huo huo hawana mitaji, hawana teknolojia, hawana mitambo, wanachimba kwa kubahatisha. Wamechangia 40%. Hawa wakiwezeshwa ndio uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Mimi nataka niondokane na utaratibu wa kawaida wa kufukuzana kwenye royalty, ushuru na kodi. Njia nyingine rahisi, wafanye Watanzania matajiri kupitia rasilimali yao, utaona manufaa makubwa sana. Ndio tunaiona njia rahisi zaidi. CRDB mlichokifanya leo mmetafsiri kwa vitendo maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan juu ya ushiriki kikamilifu wa Watanzania kwenye sekta ya madini. Nataka niwapongeze sana sana, na huu ndio mfumo ambao tutakwenda nao kwenye kushughulika na wachimbaji wadogo. Sasa leo tutaweka saini hapa ya makubaliano kati ya Tume ya Madini, CRDB na wadau wengine juu ya namna ya kuwawezesha wachimbaji wadogo. Na mimi bahati nzuri, ndugu yangu Majidi, nilikusaidia kufanya kazi moja, na nilimwambia mzee wangu mzee Bina, mimi Bina alikuwa bosi wangu, mimi nilikuwa katibu wake, nilikuwa CEO wa wachimbaji wadogo akiwa rais hivi, mimi ndio nilikuwa CEO wake miaka 12 iliyopita. Naomba niurudie ule ukweli ambao nataka wausikie pia na wenyewe, hii leo isije kuondoka na dhana tofauti hapa. Kwa mujibu wa sheria za benki na taasisi za fedha, ni lazima mikopo yoyote inayotoka iwe na dhamana, na dhamana yenyewe lazima ile ambayo gharama yake ni kubwa kiasi kwamba thamani yake ni kubwa kiasi kwamba mtu akidefault iwe recoverable. Ndio sheria inavyotaka hivyo, no shortcut. Na sitaki wapeleke wachimbaji wadogo kuamini kwamba leo ukiwa na leseni peke yake utakopeshwa. Hapana, nataka tuende katika utaratibu mzuri ueleweke vizuri. Mlichokifanya CRDB, mmejaribu kwenda kutafuta namna nzuri ya kuwakopesha wachimbaji wadogo pasipo kucompromise na taratibu za Benki Kuu. Hicho ambacho mmekifanya, mmetafuta namna nzuri zaidi ya kulifanya hili jambo. Na kwa nini mmeenda leo hapa mbele tunaandika historia? Hakuna wachimbaji wadogo waliowahi kukopeshwa bilioni 50 kwa wakati mmoja. Leo Songwe Gold Family, naomba msimame. Songwe Gold Family wanakwenda kuwa kikundi cha kwanza katika historia ya sekta ya madini ya wachimbaji wadogo kukopeshwa bilioni 50 kwa wakati mmoja, haijapata kutokea. Kwa nini mnawakopesha hizo fedha? Haya nisome. Kwa sababu serikali ililipa fidia ya leseni hodhi zilizokuwa zikimilikiwa na kampuni ya Buffett kule Chunya Winshare. Tulikwenda nao mahakamani, serikali ikashindwa kesi, ikahitajika kulipa fidia ya bilioni 70. Nilimpelekea mapendekezo Mheshimiwa Rais kwamba pamoja na sheria inaruhusu kutangaza tenda baada ya leseni ile kurudi serikalini, lakini nilipeleka mapendekezo kufuatia maombi ya Mheshimiwa Filipo Mdugo ambaye aliwahi kumwomba Mheshimiwa Rais akiwa makamu wa rais juu ya leseni hii moja. Pale leseni zilikuwa leseni 4. Leseni ya kwanza ilikuwa ni RL 009 mkwaju 2014 na leseni ya pili Ilikuwa ni RL 0010 mkwaju ya 2014, na leseni ya tatu ilikuwa ni RL 0011 mkwaju 2014, na leseni ya tatu ilikuwa ni RL 0012 mkwaju ya mwaka 2014. Leseni 0009 mkwaju ya 2014 Mheshimiwa Rais aliitoa na kuikabidhi kwa kikundi cha Songwe Gold Family. Leseni hii ina taarifa za kijiolojia ambazo alikuwa anasema Dr. Mafwenga pale, ndio ambayo baadaye kupitia utaratibu wa JOC unaweza kuifloat katika New York Stock Exchange au AXC popote kule kwa ajili ya kuweza kuraise mitaji. Ni taarifa rasmi kabisa ambazo ziko zinafahamika. Ndio maana imekuwa rahisi kwa benki ya CRDB kufanya hivi.